Nimekuja kuweka jiwe la msingi la wodi ya wazazi. Jengo hili linaitwa Maternity Complex. Jambo la maana kabisa liko hapa na ni lenye stara. Nimeyapenda maelezo ya DMO wetu, mganga mkuu yule ameeleza vizuri ya kwamba hilo jengo linazingatia sana utu. Mama anapoingia hakuna sababu ya watu wengine kujua habari zake, ni faragha kubwa na usiri wa hali ya juu, isipokuwa kwa mwenza wake tu. Nimekagua shule hii, shule ya sekondari ya watoto wetu hapa Ugwachanya. Nimeiona ni shule nzuri, inapendeza, na kwamba watoto sasa hawatatembea umbali mrefu kwenda kuitafuta elimu. Mmefurahi sana na nimeziona furaha zenu na nimeona furaha za watoto wetu pia. Pamoja na kuja kukagua jengo la wadi ya wazazi, lakini nimeiona na barabara ya Mafinga Mgololo. Hapo vipi? Na nataka niwahakikishie mkandarasi tunaye, sehemu iliyobaki ni kumpa fedha ya awali, yani advance payment. Na nimeona hii barabara inastahiki kwa kweli. Uchumi mkubwa umebebwa na hii barabara. Kuona ni kuamini. Ofisi nzuri ikikamilika hii, mkuu wetu wa wilaya na timu yake watapata mahala pazuri pa kufanya usimamizi wa maendeleo. Nimeona shule ya watoto pale ya awali nzuri, na nimewaambia walimu wajitahidi sana kwenye kazi mnafanya, na tunaridhika walimu wetu mnafanya, lakini muongeze zaidi kazi za ubunifu na kuwatengenezea watoto wetu confidence, kujiamini. Watoto wetu msome kwa bidii, mshiriki kazi za mikono hapa shuleni, mshiriki kazi za ubunifu, muwe ninyi mkijua kabisa kwamba taifa linawategemeeni sana. Kwa hivyo someni, wakati huu ni wakati wenu wa kusoma na kujifunza vizuri sana. Daktari Samia Suluhu Hassan amenituma kuja kukagua kazi za maendeleo. Ndugu zangu wa hapa Mafinga, leo nimeona namna kazi kubwa ya maendeleo yalivyofanywa na yanavyoendelea kufanywa takriban kila kona ya nchi yetu. Madarasa mazuri, nyumba za walimu, lakini pia vile vile na ofisi za walimu zilizoenea kila mahali. Nimekwenda mahala leo kijijini, nchi imepiga hatua kubwa, jambo la kufaulu. Kila mtoto sasa hivi anafaulu. Mimi nimefurahi, nimewaona watoto pale wawili watatu wamejieleza vizuri sana, nimewapenda.
Serikali sasa ina programu ya kukagua utekelezaji wa majukumu na miradi ya maendeleo kote nchini, ambapo Mheshimiwa Rais alitamani afike mwenyewe kwenye kila mkoa kujihakikishia na kujiridhisha na namna ambavyo serikali inaendelea kutimiza wajibu wake. Lakini kwa sababu nchi ni kubwa na mambo ni mengi, ameweka utaratibu wa kutuma mawaziri na kuwapangia mikoa ya kufanya jukumu hilo. Mkoa wetu wa Iringa amepangwa kwetu Mheshimiwa Abdallah Hamisi ULEGA. Tumpigie makofi mengi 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 sana. Yeye ndiye amepangiwa jukumu la kulea mkoa wa Iringa na kukusanya ripoti za utekelezaji wa majukumu na miradi na kurejesha kwa Mheshimiwa Rais kueleza ni nini kimefanyika, wapi tumefikia na kuna changamoto gani.
Mheshimiwa Waziri, hii ni shule ipo hapo Ugwachanya, lakini almost kata zote zinapata shule za sekondari na ni nzuri kama ambavyo ilivyo hii.
Mheshimiwa Waziri, hapa sisi tunao furaha sana. Wewe umekuja kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kuona kazi kubwa anazotufanyia sisi wanajimbo la Mufindi Kaskazini na Mufindi kwa ujumla. Mheshimiwa Waziri, katika jimbo la Mufindi Kaskazini katika kata zote 11, kazi hii unayoona kwenye sekta ya elimu katika kila kata na hata shule za misingi, kazi nzuri kama hii imefanyika.